Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na taarifa ambayo tumepewa hapa baada ya kuonesha lile bango la goli tano ni kwamba mchakato wa kufungua tawi jipya unaendelea. Nipo na moja ya mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanapambana kuhakikisha tano nimesema goli tano, tawi hilo linakwenda kufunguliwa. Mama, heshima yako kwa.
Asante, marahaba, kwema.
Kwema, majina yako?
Safari.
Asante.
Mimi naitwa Mama la Mama almaarufu Mwanaisha, basi jina langu maarufu ni Mama la Mama hapa Intercity ya Lusaka.
Sawa, nimeona pale bango la goli tano. Kwa nini goli tano? Na nimeambiwa kuna tawi jipya la kwenda kufungua.
Ndio, tunataka tufungue tawi jipya kwa sababu pale ndio chimbuko la Yanga. Watu wote wakifika, wageni wote wakifika lazima wafikie pale penye ofisi yetu pale pa JK. Umeona? Kwa hiyo tano pale tulivyoshinda na sisi tukaona hapana, hatiwezekani tano ziweke kule Tanzania na huku lazima tuweke. Watu ni wengi, lazima na sisi tuweke tano moja huku. Kwa hiyo sisi ndio tukaweka kwa sababu ndio sehemu yetu ambayo tunaonyeshea mpira. Mechi zote watu tunaangalia pale pana Azam TV. Ndio maana tukaweka pale na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tufungue tawi pale.
Pengine mnatarajia kufungua lini tawi lenu?
Bado tuko kwenye mchakato hapa, tulikuwa tunasubiri viongozi wetu wa Yanga. Naona hapa pembeni Kindoki, namuona hapa kapita, nafikiri atatupa mawasiliano vizuri mwenezi huyu, ili tujue tunafanyaje, kwa sababu alivyokuwa amepita kipindi kile wanaenda kucheza na Marumo, akatuahidi tukirudi tena tutajua tufanyeje. Basi amerudi hapa, nafikiri atatupa mwongozo.
Yanga na mashabiki na wanachama ambao mmekutana nao hapa wanakwenda South Africa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wewe una imani ipi kuhusiana na mchezo huu?
Na imani ya ushindi na tunaenda kushinda bila matatizo. Tunaenda kushinda hii mechi, ni ya kwetu, tunarudi na ushindi wa kutosha kabisa. Yanga wote wategemee ushindi.
Unajisikiaje kukutana na wanachama wenzio na mashabiki wenzio?
Ninajisikia vizuri, nimefurahi na nimewasubiri jana usiku, wamechelewa kufika lakini sijalala. Nilivyoambiwa wanaingia Lusaka nimekuja mbio sana ili niwaone.
Kumbe umekuja hapa kwa ajili ya kuwaona.
Ndio kabisa, nimekuja nakimbia na wenyewe wanalijua hilo.
Ukutamani na wewe kuwa na mmoja ambao wanaelekea huko?
Natamani, nilikuwa nimejiandaa hata hivyo kwenda, ni kwamba nimeumwa sana, niko hospitali nimelazwa, nimetoka juzi, siko vizuri mpaka saizi hali yangu sio nzuri. Ya, asante.
Sawa. Sawa, tuzungumzie sasa mchezo dhidi wa Yanga dhidi ya Mamelodi. Umesema imani yako ni ushindi. Ni mechi ngumu ikiwa nyumbani mlishindwa kupata ushindi.
Ndio, nyumbani tumeshindwa kupata ushindi lakini tutaenda kushinda kwao. Tutaenda kushinda kwa sababu unajua Yanga wanashinda away.
Wenyeji wa South wanasema kule itakuwa ni sehemu ngumu sana ya Yanga kupata matokeo mazuri kwa namna ambavyo wanatazama mazingira yalivyo.
Sio rahisi, ule uwanja ni wa kwetu, sisi tutashinda kule kwao kama kwetu. Ndio, kwa hiyo sisi tunaenda kushinda bila tatizo lolote pale, ule uwanja tuna uzoefu nao.
Mnatembea na ile imani ya Marumo?
Ndio, hatutembei na imani, tunatembea kwa sababu timu ni nzuri, wachezaji wetu ni wazuri, wanajituma, wanafanya kazi vizuri, kwa hiyo tuna imani ya ushindi. Hatuendi kule kwa ajili ya kufanya mazoezi, tunaenda kucheza mpira. Ndio.
Baadhi ya nyota ambao walikosekana mchezo uliopita, mchezo huu watakuwepo na wamesafiri Afrika ya Kusini. Unajisikiaje na walipokosekana?
Ya raha sana. Walipokosekana mchezo wa kwanza niliumia, lakini kwa sababu walikuwa na matatizo nikasema tu family lahi. Mwenyezi Mungu tu atawapa nguvu, watacheza mchezo huo na watashinda, na ndio watakaoenda kushinda. Ndio wataenda kuchangamsha mpira na mpira utakuwa mzuri na tutashinda.
Bwana, nikushukuru sana, asante.
Asante, nashukuru sana. Karibuni. Haya, karibuni sana.